Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Boniface Mwabukusi kupitia mtandao wa Twitter ameamua kuchapisha chapisho ambalo linaonesha taarifa ambayo ilitolewa kwa umma ambayo kunazungumza kwamba Daniel Chonchorio ambaye ana umri wa miaka 46 aliyetekwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2024, eneo ni Nyakato, Mwanza. Hilo ni chapisho ambalo Boniface Mwabukusi ameweza kuambatanisha pamoja na maneno yaliyosomeka hivi: nani anayeendelea kuteka na kupoteza Watanzania? Huyu ni kiongozi mkubwa katika CCM. Huyu ni baba, kaka na ndugu. Nguvu hiyo mnayotumia kufanya propaganda zisizo na tija wala ukweli zingetumika kutuambia nani ni mtekaji na anapeleka wapi ndugu zetu. Akakoti hapo kifungu cha Biblia ambacho ni Yohana 1:4-20. Mtu akasema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana yeye asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hajamuona. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi ameweza kuchapisha katika mtandao wa Twitter. Watu wengi sana wamekuwa na maoni katika sehemu ya comment section. Wa kwanza namuona hapa anaitwa Lipuma. Lipuma anasema hii kauli ya hayati Mzee Mkapa ya kuwa Watanzania ni manyumbu imetimia. Nyumbu wapo wengi, lakini simba mmoja tu anawakamata na hawachukui hatua yoyote ya kumkomboa wenzake. Lakini Smart and Luck anasema mtu anayepata audacity ya kupiga chapuo mazingira ya wizi kuanzia ule wa kura na kukaa kimya katika maovu haya hayana credit yoyote. Kuendelea kuwaita viongozi wa watu katika taifa lililojaa wastaarabu, wacha Mungu, watu wenye haki. Lakini Mkude anasema hakuna aliye salama, tuamke, tulinde, tupendane ukweli, tuache ubinafsi, leo yeyote na kesho yeyote. Lakini Jogopori anasema leo hii nchini kwetu huwezi kusikia kiongozi wakizungumza mapambano dhidi ya vitendo vya ufisadi, rushwa, ubadhirifu, kwa kuwa nafsi zao zinasuta nia njema ya mapambano. Kwa wenye kuisimamia haki na kweli hawatapendeka huko maofisini. Hata Yohana Mbatizaji alipigwa na Herode. What next? Lakini mtoto wa malaika anasema cha kushangaza chama chake kipo kimya kabisa, wanalaani wala hawakunji uso. Lakini Innocent Raymond anasema kwa akili ndogo sana, ana akili iliyopo juu ya matukio haya, watu wanajua nani mhusika na muda tu utasema. Lakini Mnama anasema kumbe Chonchorio nilishtuka, nilidhani Chongolo. Victor is coming this year anasema kama wewe ni kiongozi wa wanasheria, unajua sheria zinasemaje, nini unalalamika? Sisi wananchi tusiojua sheria hatusemaje? Kama kiongozi, tambua nafasi yako na majukumu yako kwa wananchi, naonyesha what's forward. Lakini Liza anasema itakuwa kile kikundi cha mafwele tu hakijawahi kufanywa chochote pamoja na kutajwa na Sativa. Lakini Ale anasema serikali ya Samia inateka na kupoteza, inaanza kutafuta kiki, inaanza kutafuta haki. Moja, unaenda polisi unakutana na IGP mteule wa Samia. Mbili, unaenda mahakamani unakutana na jaji mteule wa Samia akiwa na maagizo kutoka juu. Tatu, unaenda TLS kwa mzee wa Shekusheki 4 unakutana na Samia Legal ID. Hayo ni maneno ambayo watu wengi wameweza kutoa katika chapisho ambalo Boniface Mwabukusi ameweza kuchapisha. Lakini pia comment kadhaa ambazo zinaendelea ni Mr. Aturo anasema usituulize sisi mkuu, kikubwa mitano tena, hana deni, anapiga mwingi. Lakini Starehe Gogola anasema natamani sana kulishuhudia anguko la CCM, e Mungu unipe amri, lakini unipe umri. Lakini Peter Sautu anasema hawastahili kabisa. Lakini Fadhili Omar anasema mwenezi yupo bize na mwenezi mwenzie. Lakini Innocent Bake anasema wanamwangaikia kiongozi wa Chadema kwanza wa kwao baadaye. Lakini Ndeshe anasema wewe mwanasheria na umeungana nao kutupatia sheria. Lakini ya mwisho kabisa inatoka kwa Mapema anasema he works kills by words, he shall die by word, by sword. Hayo ni maneno ambayo watu wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika chapisho la Boniface Mwabukusi, ambapo aliweza kuchapisha kuhusiana na kupotea au kutekwa kwa Daniel Chonchorio. Huyu ni mwanakada wa CCM mwenye miaka 45 na alitekwa sehemu ya Nyakato, Mwanza. Hayo ni maoni na maoni mbalimbali ambayo watu wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika chapisho la Boniface Mwabukusi. Kama Mwanakoa TV, unaweza kushusha komenti yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni D wa Koa TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.